Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans Bernard Morrison leo amefika makao makuu ya Yanga na kufanya mazungumzo na kaimu katibu mkuu Advocate Simon Patrick aliyechaguliwa hivi karibuni baada ya Dr. Luhago kusitishiwa mkataba wake. Sababu ya kuitwa kwa Morrison bado haijawekwa wazi, ila kinachoendelea hivi sasa, Morrison alikiri kuwa amefanya mazungumzo na Simba huku akipewa kiasi cha fedha ikiwa ni njia ya kumshawishi ajiunge na watani hao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Morrison aliukosa mchezo wa Mwadui FC Juni 13 na pia ataukosa mchezo dhidi ya JKT Tanzania jijini Dodoma. Bernard Morrison amefunguliwa milango ya kurudi kundini, lakini kwa sharti la kuomba radhi wachezaji wenzake, benchi la ufundi, mashabiki, wanachama pamoja na viongozi na wadhamini wa klabu hiyo ya wanawajangwani Dar es Salaam Young Africans. Morrison aligomea safari ya kwenda Shinyanga kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mwadui FC huku akizima simu, jambo ambalo lilizua taharuki kwa viongozi, wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kiungo huyo pia alihusishwa na tetesi za kurubuniwa na baadhi ya wadau wa soka nchini kwa kumtaka achane na Dar es Salaam Young Africans katika kipindi hiki kwa madai kuwa mkataba wake wa miezi 6 na klabu hiyo ya wanajangwani umeisha. Fursa ya kurejea kundini kama mwanampotevu kwa Morrison imetolewa na kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael, ambapo amesema mchezaji huyo atakuwa na nafasi hiyo ya kipekee pindi timu itakaporejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Azam FC. Mbelgiji huyo amesisitiza kuwa Morrison pamoja na mchezaji yoyote wa Yanga lazima ajue kwamba kila kitu anachokifanya ni kama timu, na huku akionya kuwa hakuna mchezaji nyota asiyepata msaada uwanjani kutoka kwa wenzake. Aidha, Eymael amesema amezungumza na Bernard Morrison kwa dakika 50 na kusema kiungo huyo amekiri kosa lake ambalo analijutia kabisa, huku akiwalaumu baadhi ya mawakala kwa kumshawishi vibaya. Eymael amesema Morrison amegundua njama hizo na kukiri kukosea na ataomba radhi mbele ya wachezaji ili kujiandaa na mchezo dhidi ya Azam FC ambao utatoa picha halisi ya timu ipi itashika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ambapo hata hivyo Yanga wanaombea Simba apoteze michezo yake yote iliyosalia ya Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wao wakishinda ili kuweza kuunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuifuta ndoto ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kulinyakua jumla kombe hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara tatu mfululizo. Luc Eymael anasema, mimi sikuwepo, nimekuta mambo mengi ambayo si ya kawaida ndani ya klabu. Kama kocha mkuu ni jukumu langu kutatua na kuiweka sawa timu. Morrison ni moja tatizo hilo na hakuweza kusafiri kwenda Shinyanga. Nilitaka kujua kuna tatizo gani, lakini muda haukututosha na kuamua kuondoka na Molinga. Hata hivyo, Eymael amemtaka Morrison kujua kwamba hakuna mchezaji nyota duniani anayeweza kucheza mpira peke yake uwanjani bila msaada wa wengine. Hata ukiwachukua kina Cristiano Ronaldo wawili, kina Messi wawili na Sergio Ramos wawili wacheze dhidi ya wachezaji 11, lazima watafungwa. Timu ni mchango wa watu wengi. Najua Morrison kwa sasa ndiye mchezaji nyota wa Yanga, hilo halina ubishi, lakini lazima ajue kuwa umaarufu wake unatokana na msaada au ushirikiano na wachezaji wengine. Hilo ni jambo muhimu kulijua. Yanga ni timu na wala si ya mchezaji mmoja pekee. Wakati huo huo, GSM nao wamepigilia msumari katika sakata hilo la Bernard Morrison. Kampuni ya GSM ambayo ni sehemu ya wadhamini wa Dar es Salaam Young Africans kupitia katika ukurasa wao wa kijamii wa Instagram wamezungumzia ishu ya Morrison kuhusu kupokea pesa kutoka Simba Sports Club. Sisi kama klabu hatutalifungia macho hili, tutalipeleka kwenye vyombo husika na tunaamini kuwa TFF chini ya Rais Wallace Karia imekuwa ikitenda katika hili, watatenda haki, alisema Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM. Sisi tunachofahamu Morrison ni mchezaji wa Yanga Sports Club na ana mkataba mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 2020. Baada ya hapo tulimpa mkataba mwingine mpya wa miaka 2. Huyo ni Engineer Hersi akisema maneno hayo. Basi hilo ndio sakata la Bernard Morrison ambalo kwa sasa linaonekana kuelekea ukingoni. Kinachoonekana hapa ni kulipizana tu kisasi. Yanga kupitia makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela waliitikisa Simba Sports Club kipindi cha nyuma wakisema watamsajili Clatous Chama. Simba wakaishtaki TFF na Simba nao wametikisa kiberiti Yanga nao wanasema wataenda TFF. Kama suala la Chama lilimalizwa kimya kimya, basi hata la Morrison litaisha kimya kimya tu. Hata hivyo, hakuna kiongozi wa Simba aliyeongea hadharani, hakuna mkataba wa Simba Sports Club na Morrison. Hivyo kirahisi tu tunaweza kusema hakuna kesi ya Simba na Yanga, bali wakala wa Morrison ndio wakubanwa na wakalimaliza kiaina sakata hilo. Basi kwa habari za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.